Kidogo kawaida.
Support anaifanya hii msemaji wetu, kwani sisi tunapotembea na nyinyi mashahidi, hamna mashine za kuuza tiketi? Ahmed umemkuta kauza? Kwa nini kule kama anauza sana akupeni siri ndani, ukamwambia mimi nimesema sio nyinyi. Hali mbaya, fedha hamna.
Fedha hamna kwamba
Wanakusanya madeni warudishe Chamazi ili wakafanya mazoezi, wanakusanya madeni ili unajua wanadaiwa mpaka uwanja wa TRA wa Kurasini, nyinyi mnajua.
wamefikia pabaya basi.
Na ndio maana sasa hivi msemaji kabadilisha kazi. Analamba vidole tu ka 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 ka. Tiketi ya bei gani 5,000? Leo imefika mahala klabu yao kwa ukubwa wao wameshindwa kuamini N-card.
Msemaji.
Basi turudishe system ile ya zamani ile ya vikadi.
Ya zamani zamani sana ile.
Wakatasi yale. Hali mbaya brother.
Watu wanunue.
Watu wako katika uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wanakata tiketi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na inshallah kesho tukifikia saa 12 jioni full house.
Wanasema mnanunua na wasiwasi sana, bado siku mbili ulishazoea mnamaliza siku tatu kabla nyuma. Vipi awamu hii?
Angalia na ratiba zenyewe za mechi na angalia siku gani tiketi zimeanza kutangazwa kufanyaje? Kuuzwa. Brother, nimesema mauzo tuliyofanya sisi, waandishi wa habari fanyeni research kazi yenu. Hivi ingekuwa amani nyua haijajaa?
Ulikuwa kiasi chake.
Eti jamaa kaamka asubuhi anampigia simu nataka tiketi VIP, nikamwambia mechi gani? Simba na Al Tripoli, nikamwambia amekula kwako hiyo. Zimeisha.
Na anatoka mkoani.
Zimeisha. Sasa hivi watu wanapiga kama nyama VIP B, VIP C.
Kwa tutegemea watu wengi sana kwenye
Hilo bila shaka. Lakini pia niwapongeze sana waandishi wa habari. Mimi naamini bila ninyi Simba isingefika hapa ambako ilipofika. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Waandishi wa habari mna mchango mkubwa sana kwenye klabu yetu.
Shukrani sana.
Leo wana Rufiji, leo wanakwetu Mkugiro Kiwambo, bila nyinyi taarifa zisingewafikia. Nafanya kazi kubwa. Na mimi itafika mahara niandae proposal nipeleke kwa management ya Simba kuangalia namna ambavyo mnavyopambana na kusupport timu. Tiketi Simba watu wanakula kama njugu.
Na meza.
Na nitumie nafasi hii, sio dhambi. Slogan ya Simba tunasema Simba nguvu moja. Leo mwana Simba uko Ujerumani, uko Marekani, unamjua rafiki yako yuko Tanzania, mnunulie tiketi.
Aingia uwanjani. Lakini wanasema yale tiketi mara mnapunguza jezi, tiketi imepunguza, imeshusha bei kwa sababu hali ni ngumu.
Tiketi zimeshushwa bei.
Kutoka 5,000 3,000 sasa hivi.
Ofa. Tiketi zimepelekwa shilingi 3,000 kwa sababu ya ofa aliyoitoa mwenyekiti wa bodi, kwa maana mwekezaji Mohamed Dewji.
Kwa kaongeza 2,000 zile.
Anasema hii wapunguzieni wana Simba kwa sababu wanapambana. Alitaka kuweka bure, tukamwambia mzee huko usitupeleke kwenye bure.
Fungulia mbwa.
Bora tuchangie sisi shilingi ngapi? 3,000. Lakini baada ya mwekezaji kutoa ofa na mzabuni anayotuuzia jezi Sunderland akaona kwa nini kama mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba amewapa ofa wana Simba, mimi kama mmoja wa husika wana Simba nisiwape ofa wana Simba? Ngoma jezi 30,000 sio bure,
30,000 45.
30,000. Hili sio jambo la ajabu, hili ni jambo la kupongezwa, kwa maana thamani ya mashabiki inakwenda kuonekana, pia wanathaminiwa na nani? Na management zao. Kwa niwaambie tu wana Simba, moja ya chanzo cha Simba kupata matokeo mazuri ni sisi mashabiki wa Simba. Takuwa mashahidi, wachezaji wa Simba wamekwenda kutimiza majukumu yao Al Ahli Tripoli Libya. Nasi mashabiki wa Tanzania tunahitaji kutimiza majukumu yetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Inshallah hali inalizisha, tiketi tuendelea watu kununua. Naamini kwamba mpaka kesho Jumamosi tiketi itakuwa zimeisha.
Bwana pamoja sana lakini neno lako ni lipi sasa kwa mashabiki wa Simba? Tumeona jana kikosi kimeingia cha Al Ahly na mabouncer, wajipange vipi? Ili hali kwao timu ilipigwa na chupa.
Toka nianze kufahamu mpira, mimi jana uingiaji wa Al Ahli Tripoli umenipa faraja sana.
Kwa nini?
Al Ahli Tripoli pia wanahitajika kuwa mabalozi kwenda kuitangaza Tanzania ni kisiwa cha amani. Namna walivyotuhendo wao, namna walivyotupokea wao, tofauti na sisi tulivyowapokea. Na ili kuhakikishia kwamba mko kwenye nchi salama, Tumewapa ulinzi na mabaunsa wanalindwa, kweli sio kweli?
Kweli.
Moja kuwapa mabaunsa kulinda ili kujua kwamba kitovu cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sehemu salama. Lakini pia mwimbo wetu wa taifa wa Tanzania beti ya kwanza mnaujua waandishi habari. Nasema Mungu ibariki Afrika. Hatuna ugomvi na Walibya.